Ambayo yalifanyika Nairobi, Kenya. Mashindano yale yalikuwa takriban nchi 9 ambazo zilishiriki mashindano yale kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kufuzu kwenye kombe la dunia upande wa mchezo wa walemavu upande wa tennis. Na tukiangalia kwa upande wetu sisi tumeenda kushiriki vizuri na tumekwenda katika mazingira yalikuwa mazuri, japo changamoto zipo. Na upande wa pili katika mashindano hayo timu yetu imekuwa namba 4 kwa Afrika. Kwa namba 1 imechukua South Africa, namba 2 Morocco, namba 3 imechukua Nigeria, namba 4 imechukua Tanzania, namba 5 Kenya, na kuna Ghana, kuna Cameroon na kuna nchi zinazoendelea katika mashindano ambayo walishiriki hapo Nairobi. Na mashindano haya yalikuwa ni makubwa na mashindano ambayo katika wachezaji wangu wamejipima viwango na wamepambana kwa kutosha ambao kufika nafasi ya 4. Ni kwetu sisi kwamba kwa kiwango walichofikia wachezaji wangu bado wanahitaji wazidi zaidi hapo, kwa sababu wameonyesha vizuri, lakini bado kuna changamoto za mazoezi zaidi na kupata matirio mapya katika kuwawezesha katika safari yao ya mchezo wa wheelchair tennis. Na vile vile kwa upande mwingine, kwa chama shirikisho la chama cha tennis kimetusaidia kuwapa support zaidi ya wachezaji watano wa Kitanzania ambao walishiriki mashindano hayo na wengine ambao hawajashiriki lakini walikuwa kwenye ranking, kuwapa support kwa ajili ya kuwapa pesa kwa ajili ya kutafuta sasa mashindano takriban matano sita ndani ya Afrika, nje ya Afrika, kwa ajili ya kukuza vipaji na kupata ranking na vile vile kutafuta tiketi sasa za kufuzu kwenda Olympic 2020.
Kwa asiyefahamu mashindano yalifanyika mwezi wa ngapi na yakaisha, yani kama tarehe ngapi tunaweza tukakumbuka na yakaisha tarehe ngapi?
Ya mashindano yale yalianza tarehe 12 na akaisha tarehe 17 mwezi wa pili, ambayo ilikuwa katika klabu ya Nairobi Club. Ilikuwa takriban nchi 9 zilizoshiriki pale, ambayo zote zilikuwa katika upande wa wanaume na wanawake, ndio zilishiriki mashindano haya ya kufuzu kutafuta tiketi ya kwenda kushiriki mashindano ya dunia. Na katika mechi hizo inachukuliwa ni nchi moja tu katika hizo nchi 9, lakini moja ndio inachaguliwa upande wa wanaume na upande wa wanawake. Kwa hiyo inachukuliwa timu mbili kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake, ni nchi moja moja ambazo zinachukuliwa. Kwa ukiangalia katika mazingira hasa ya mchezo ulivyomalizika, South Africa ndio imechukua kwa upande wa wanaume na Morocco ndio imechukua kwa upande wa wanawake.
Je, sisi tulipeleka wanawake na wanaume au sisi tulipeleka jinsia moja tu?
Dadi sote tulipeleka timu zote mbili, tulipeleka wanawake na wanaume, na wote wamecheza katika mazingira haya na wote wamefika katika raundi hiyo ya 4, na ndio maana hata ITF sasa kuangalia jinsi tulivyofika viwango chetu. Kwa mchezaji kama mimi kama kocha nasema bado, kwa sababu tuna uwezo na wachezaji wana nguvu, ni kukaa na kufanya mazoezi na kuangalia jinsi gani kwa kuongeza. Unajua, kwa mfano mwingine tunaweza tukazungumza kwamba tumeenda katika mazingira magumu, unaona, kwanza sponsor imekuwa kidogo changamoto, na wachezaji wamefanya vizuri, na ukiangalia katika mchezo wa walemavu wanajituma na wanafanya kitu kizuri, na vile vile mambo mengi yapo, lakini sasa unajua ni kukaa na kuyapanga na kuangalia tunafanyaje next year.
Mwalimu, mchezo wa tennis ni kama vile unapotea hapa nchini. Labda kwako wewe kama mwalimu ambaye upo siku nyingi katika mchezo huu, unazungumziaje hili?
Ya kwa ujumla kusema kweli mchezo wa tennis kwa ujumla tukizungumzia including ya walemavu na tennis ya kawaida, ni kweli, kwa sababu ukiangalia sana tulikuwa hapo zamani tulikuwa tuna mashindano ya tofauti. Tulikuwa na mashindano ya makampuni, tulikuwa na mashindano ya kitaifa, tulikuwa na mashindano ya kimataifa. Lakini ukiangalia mwaka jana hatuna mashindano yote ambayo yalitokea. Na mwaka huu ni mashindano dogo tu ambayo ilikuwa la junior kwa wachezaji miaka 14 kushuka chini ndio walifanya mashindano. Na hii bado inahitaji, kwa sababu tukiangalia chama cha tennis ndio kinatapewa jukumu hili la kusimamia hiyo miundombinu ya kuanzisha program za mashindano, kwa sababu sidhani labda wamekwama wapi na wana shida gani, kwa sababu ukiangalia fursa zipo na michezo watu wengi wanaipenda, na hasa mchezo wa tennis ukiangalia mwaka 2014, ukiangalia huko ukija mpaka 2015, 2017, tennis kidogo ilikuwa moto. Na ukizungumzia kwa East Africa Mashariki kwa upande wa tennis ya kawaida, sisi tulikuwa daba tunakimbia na ranking ya namba 1. Tulikuwa na mchezaji wa kimataifa ambaye alikuwa alifika mpaka camp ya South Africa, akafika mpaka camp ya Nairobi, na yule mpaka sasa hivi amepata scholarship ya kwenda kusoma Marekani, kwa sababu ni tennis ambayo ilikuzwa toka mwanzo. Sasa hapa katikati inapotea. Sasa hatujajua chanzo nini katika uongozi wa chama cha tennis. Hili ni jukumu la uongozi wa chama cha tennis kuangalia tennis wanaipeleka wapi kwa sasa hivi. Kwa ukiangalia mchezo unadimaa. Na kusema kweli tumebaki na timu moja tu upande ya huu mchezo wa walemavu peke yake ulichando anafanya vizuri. Na ukiangalia upande wa pili kwamba bado tuna changamoto ya kukaa kwa pamoja kuangalia sasa tennis yetu tunainua vipi. Kwa makocha upande wa pili wanafanya kazi nzuri, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kila center sasa hivi tumefungua center za kuonyesha watoto chini ya miaka 7 mpaka 18. Wako wengi wanafanya mazoezi kwa kuhakikisha kwamba kuturudisha tennis yetu, lakini changamoto iko kwenye chama. Sasa hilo ni jukumu la uongozi Wao wanajua nini wamekwama na wapi, au hawataki kutangaza mchezo, wamekaa wamekumbatia mifukoni mwao.
Una